Kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni bahati, ni baraka zake pia kuwa kuna wasanii wengi, lakini nikabahatika mimi kuwa ni balozi wa bidhaa tofauti tofauti. Kwa sababu naamini licha tu ya kwamba na uwezo mzuri wa kufikisha ujumbe, naweza kumshawishi mtu na kumwambia mtu kama hichi chenyewe, lakini pia baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini pia sichagui, sifanyi tu na kila kampuni. Yaani mimi mtu fulani ambaye sio kwa sababu eti wewe unataka tufanye kazi yako tufanye, hapana. Lazima bidhaa iwe bora kweli, kampuni iwe sahihi, iwe inatoa bidhaa yenye quality kweli, kwa sababu siwezi kutoka hapa mimi nikaenda mbele ya umma nikamwambia wachukue hichi kitu kikawa sio chenyewe, itanaribia mimi. Kwa hiyo kwanza ni mchaguzi wa bidhaa iliyokuwa sahihi. Kama hapa Coral Paint huwezi kutaja rangi bila, lazima utaje Coral Paint. Watu wengine hawajui rangi. Bwana, naweza kupata Coral Paint ya nyekundu hapo, ndio inatajwa hivyo juu mtaani. Hakunaga rangi. Kwa kuchagua bidhaa zilizokuwa sahihi. Lakini Mwenyezi Mungu anibariki na timu na management iliyokuwa nzuri, ambayo inanipangia kila kitu kwa muda wake. Kama muda huu utakiwa ufanye tangazo hili, muda huu utakiwa uzungumze hichi, muda huu utakiwa ufanye hichi, ambacho inanisaidia kwenye kila makampuni ninayofanya nao kazi inaweza kudeliver kinachotakikana kuwa sahihi. Na kwa swali lako lingine uliuliza vipi, uliuliza kuhusiana na wasanii pia. Wasanii, unajua kila kitu kinakuwa kinaenda kwa taratibu taratibu, na namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka jana tulikuwa wako tayari, kama timu haikuwa iko tayari kuanza kupokea baadhi ya vitu kama hivyo kwa wasanii wetu. Kwa mwaka huu ndio imeanza kupokea, na mtu kama Rayvanny, mtu kama Mbosso wana suni mtawasikia, kwa sababu wako na watakuwa na mabalozi wa vitu tofauti tofauti. Na kama ulivyosema mwanzo, sisi hatufanyi tu kwa sababu ni ubalozi, hapana, lazima kiwe kitu kilichokuwa sahihi katika jamii, kwa sababu sisi mashabiki wanatupenda, wanatuamini. Tunaposema hichi ni chenyewe, lazima kiwe chenyewe kweli. Kwa ina maana muda si mrefu pia utasikia na kuna vitu vao ambao pia watakuwa nayo wamefanya wana viendozi. Lakini kikubwa pia tuwashukuru nyinyi waandishi na mashabiki, kwa sababu kwa support mnaotupa na imani mliokuwa nao kwetu sisi ndio inafanya mpaka leo tuweze kufanya hivi vitu. Na nitoe pia ombi kwa wasanii tofauti tofauti na celebrities, zinapokuja nafasi kama hizi tuzitumie vizuri, tusiwa disappoint hawa watu, kwa sababu tukiwa disappoint tunabomoa industry nzima na kuonekana kwamba wasanii hawana maana. Na kuhusiana na kwenye nyumba yangu mimi nafikiri muda si mrefu utaona rangi gani pale zimepigwa, utaona chaguo langu utaliona muda si mrefu, utaona bwana rangi hizi bwana ndio Simba kapaka nyumbani kwake. Naam.